Karibu sana mdau wa soka mara baada ya mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans kumalizika katika uwanja wa Manungu Complex pale Morogoro. Hapa tupo na mchambuzi Frank Dutch, anataka kuchambua kidogo mchezo namna ambavyo ulikuwa. Young Africans leo wamepata ushindi wa goli 1 na alama 3 mbele ya Mtibwa Sugar. Hii Yanga walikuwa wako bora upande gani kwenye kikosi chao siku ya leo?
Kwanza kiujumla inatakiwa kwanza tuwasifu kwanza kwa kuweza kupata hizo point tatu, kwa sababu ule uwanja mara nyingi unakuwa ni mgumu kwa timu nyingi ambazo zinakuwa ziko pale, zinakuja pale ugenini. Tuliani Manungu ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, lakini pia ukiangalia Yanga kilichoamua matokeo ni ule uwezo wa wachezaji binafsi. Unajua kuna utofauti kati ya kucheza kama timu na kuna uwezo wa mchezaji binafsi binafsi mmoja mmoja. Hiyo pia ndio iliweza kusababisha mpaka matokeo yale yakapatikana, kwa sababu ukiangalia goli limepatikana katika mpira uliokufa na si tu kwa mipango ya timu nzima kwa ujumla. Inaonekana leo Kagera Sugar walikuwa wamewasoma vizuri Yanga, Mtibwa Sugar, not Kagera, Mtibwa Sugar walikuwa wamewasoma vizuri Yanga na wakaweza kutumia madhaifu ambayo Yanga wako nayo, kwa sababu Yanga leo wamecheza ikiwa haina wale key players wengi kwa ajili ya kuweza kuitengenezea build up ya timu kuanzia kama wanavyozoea kuanzia chini kwenda mbele. Kwa hiyo maamuzi ya leo yameamuliwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Kama goli ambalo alilifunga Aziz Ki dakika ya 26 ya kipindi cha kwanza, ni mpira ambao ulikuwa umekufa. Mlinda mlango unaweza kusema kwamba ni udhaifu au uzembe au ni uwezo wa Aziz Ki, upigaji wa foul ile?
Unajua sasa hivi kila mtu anazungumza, hii imekuwa ni kama free kick, kama sikosei ni ya 4 hivi Aziz Ki anafunga. Na kama sio kufunga basi golikipa atarudisha, wanafunga wengine. Ila kwa lile goli la leo naweza nikasema pia kuna kauzembe fulani kalikofanyika na golikipa, kwa sababu ule mpira alivyouona hakustahili ausubirie udunde. Kama angeweza labda kutokea ingeweza kuwa ni nafuu kwao na kuweza kusababisha labda sasa hivi ingekuwa ni bila kufungana, yani wangetoka suluhu kwa maana ya bila bila wangeweza kugawana point na Yanga kuendelea kubaki chini kidogo, lakini umakini na nafikiri na tension pia inakuwa inawachanganya. Unajua sasa hivi watu wengi wanapokuwa wanacheza na Yanga huwa wanakuwa wanafikiria vitu vingi sana. Yanga ni timu kubwa na tayari goalkeeper huenda alikuwa labda na mentality ya kwamba huyu bwana kwenye free kicks huwa anakuwa anapiga ana mapigo ya aina fulani na nini. Kwa hiyo unaweza kuwa na pressure fulani ndio ilimpelekea mpaka kutokuwa na utulivu mzuri na kuweza kuruhusu lile goli.
Pia katika mchezo wa siku ya leo ukiangalia takwimu, offside zilikuwa kwa Mtibwa Sugar wamefanya faulo, kumradhi, faulo wamefanya 8 dhidi ya 3 kwa Young Africans. Hii ni kwamba Mtibwa Sugar alikuwa amelemewa sana na mchezo siku hii ya leo dhidi ya Yanga.
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kilichowatesa leo Mtibwa ni uwezo binafsi wa wachezaji wa Yanga. Na ndio maana umeona fouls zimekuwa nyingi, kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga ukiangalia quality yao huwezi kulinganisha na ile mmoja mmoja ya Mtibwa. Kwa hiyo ndio maana wamejikuta muda mwingi wakawa wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kuwatuliza au kuweza kupata mpira pindi wanapokuwa wameupoteza. Kwa hiyo kucheza foul nyingi inaashiria kabisa ni kwamba kulikuwa kuna kuzidiwa kiasi fulani, ndio maana unajikuta fouls zinakuwa nyingi. Na kitu kingine pia huwezi kuacha kuwasifu wachezaji wa Yanga, ingawaje ukiangalia leo ni kama Yanga ilikuwa haipo kwenye ile fomu yake ambayo wengi labda tumeizoea kuiona Yanga inakuwa katika quality fulani. Huenda kuna kukosekana kwa wale key players wake baadhi kumechagiza haya yaliyotokea leo. Lakini kwa upande fulani naweza pia nikawasifu Mtibwa kwa ajili ya jinsi ambavyo wameweza kuamudu kuzuia angalau hata idadi ya magoli isiwe kubwa, na wao pia walipopata chance waliweza kufanya mashambulizi. Ingawaje kama sina kumbukumbu vizuri sidhani kama wamepata shot on target hata moja mpaka mechi imeisha.
Kwa takwimu haijaonekana shot on target hata moja kwa Mtibwa siku ya leo. Pia ukija ukiangalia Mwihambi leo amekuwa yuko vizuri sana kumdhibiti Fiston Kalala Mayele, ameshindwa kuwa bora katika safu ya ushambuliaji. Hili kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Sasa hiyo ndio hiyo tunasema kwamba kama kocha wa Mtibwa alikaa akawastadi vizuri Yanga, akamsoma vizuri Mayele mikimbio yake na akamwandaa beki ambaye ana kaliba ya kuweza kumkaba vizuri Fiston Mayele na kumzuia. Na ndio maana ukiangalia leo Mayele ameweza kucheza dakika zote pasipo kupewa ile chance ambayo kama wengine wameizoea. Yaani yule bwana aliamua kutembea naye. Sasa unapokuwa umeamua kutembea na mtu kama yule, maana yake wanatakiwa sasa uwepo mbadala wa mtu kama Mayele kwa ajili ya kuweza kusababisha magoli mengine. Sasa pale ndo utakapoanza kukumbuka pia umuhimu wa Faisal, sehemu kama zile alikuwa anajitokeza anafunga goli na Na pia ukiangalia kuna muda mipira Yanga mingi ilikuwa inakatika. Sasa ukiangalia kukatika kwake, alafu hawa watu pale katikati walikuwa kikabwa. Ukiangalia kwa mfano kama Tuisila Kisinda na Jezi Morocco ni mara chache sana ili walikuwa wanarudi nyuma kwa ajili ya kuja kuweza kusaidia timu ambapo inakuwa haina mpira, ni mara chache. Ndio maana kama unaona kuna kipindi fulani cha pili kama Mtibwa walikuja mchezoni hivi, kwa sababu waligundua kwamba hawa baadhi ya watu hawarudi kwenda kuisupport timu, wanaendelea kwenda kuipush. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kocha wa Mtibwa alivisoma akagundua kabisa kwamba okay, Yanga labda iko hivi kwa sababu fulani hayupo pale, kutoka kuna gap la namna hii, na hata zile sababu alizozifanya zimemsaidia sana. Alikuwa anaiangalia game, anaisoma, anaelekeza. Ndio maana hata wale walivyoingia wakaenda wakabadilisha kidogo taswira ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla Mwihambi amefanikiwa kumzuia Mayele kwa maelekezo ya mwalimu na amejitahidi kwa asilimia kubwa. Unajua kumzuia Mayele kwa dakika 90 zote unakuwa umefanya kazi ya ziada. Nafikiri kwa mimi leo ningeweza kusema kwamba yeye ndio man of the match katika timu ya Mtibwa.
Na pia ukija ukiangalia leo mipira ilikuwa haitembei sana kwa pasi ambazo walikuwa wanacheza Young Africans. Labda pitch ilikuwa haiko bora kwa aina ya mchezo ambao huwa wanacheza Young Africans.
Nafikiri hilo pia bodi ya ligi inapaswa kulifuatilia kwa makini. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia viwanja vingi vya mikoani, kuna changamoto kwenye pitch, kama sio nyasi ndefu kidogo, aidha kulikuwa kuna mawimbi mawimbi, yani kwa maana mashimo kidogo, sehemu zingine hakuna nyasi na mvua ikinyesha inakuwa balaa. Lakini kwa pitch ya leo kwa pale Manungu, pitch of course ilikuwa inaonekana vizuri, lakini kiwango cha nyasi kile sijajua kama kiko namna gani, kwa sababu kuna muda hata mchezaji kanyaga hivi, ukiangalia kiatu chake kinazama kabisa ndani ya nyasi, hakionekani. Sasa ukiangalia Yanga wana style yao ya kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri Mtibwa walitumia kama advantage pia, kwa sababu ni uwanja wao wa nyumbani. Na unajua kuna utofauti kati ya uwanja wa nyumbani ule ambao ni wa serikali na ule uwanja wa nyumbani ambao ni wa kwenu. Sio kama nakuwa nimeeleweka vizuri. Uwanja wa nyumbani ambao unakuwa labda ni wale kama kwa mfano kama ile CCM Kirumba. Kama timu iko pale Mwanza, mfano mzuri labda Mbeya City. So umeona kama Mbeya City pale na pale Sokoine, ule uwanja ni wa nyumbani kwa Mbeya City, lakini si uwanja ambao wanaumiliki Mbeya City, ni uwanja wa CCM. Kwa hiyo hata wao kuingia mara kwa mara huenda isiwe mara kwa mara, tofauti na Manungu kule Tuliani. Ile Manungu ni uwanja wa Mtibwa wenyewe. Kwa hiyo muda wote ukiamka mazoezi yao nini kila kitu wanafanyia pale. Kwa hiyo ni rahisi wao kuuzoea na jinsi gani mpira unatembea vizuri njia gani na nini, na ndio maana mechi ya leo imekuwa ngumu kiasi.
Pia mabadiliko ambayo aliyafanya kocha Nasreddine Nabi kumtoa Aziz Ki na Jezi Moloko na kumuingiza Mbundo na Bigirimana ilileta mabadiliko gani kwa Young Africans kwenye kikosi chao siku ya leo?
Nafikiri kocha anapokuwa anaona kuna vitu ambavyo aliviona, kulikuwa kuna shindikanika kupiga zile pasi za mwisho kufika kwa Fiston Mayele, kwa sababu unajua Yanga mfumo wao huo wanaanzia chini wanakwenda katikati, then inapita wings wanaingiza katikati, au inapita pale katikati moja kwa moja inaongezewa kasi pale katikati. Sasa leo ikaonekana kwamba Aziz Ki mipira mingi kila kijaribu kama vile wanakuwa wana block. Kila mipira ilikuwa wanaipiga mingi ikawa kama wanaiblock, ni kama vile wameshajua kabisa kwamba huyu mtu anapiga kwa staili hii. Sasa naona Nabi akaamua kuingiza Gael Bigirimana kwa sababu yule naye ana jicho fulani la kuona zile pasi za mwisho na njia zile kwamba hapa nipitishe, hapa nipitishe, hapa nipitishe hapa. Si kwa maana labda Azizi amecheza vibaya au ameonyesha kiwango kibaya, hapana. Azizi leo amefanya kazi kubwa sana pale Yanga. Lakini kocha nafikiri aliona kabisa kwamba pale sasa ipo haja ya kwenda kuongeza nguvu au kaujuzi kidogo kwa kuweza kupitisha ile mipira ili iweze kufika kwa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu walivyokuwa wakicheza mipira mingi leo Mayele hajaipata katika ile clear chance. Naona chance zote zilikuwa zimefungwa. Lakini kwa upande wa Ambundo alivyoingia kuchukua nafasi ya Morocco, nafikiri labda kocha aliona kukaongezewe kasi. Huenda labda Tuisila Kisinda kule kulia alikuwa anashindwa kuicheza mipira vizuri mpaka ageuke. Unajua Tuisila alikuwa anatumia mguu wa kulia. Basi naona kamuingiza Ambundo ambaye anaweza kaenda kule ili Tuisila arudi namba 7 kwa ajili ya kuweza kujaribisha tena kuingiza mipira katikati. Kwa hiyo kiujumla yale ni mabadiliko kiufundi ambayo huenda kama yangeclick basi bado tungesema hizi ni super sub.
Okay, na kwa sabu ya mwisho ambayo alifanya mwalimu ni ya Clement Mzize, alimtoa Tuisila Kisinda. Ile na ilikuwa ni dakika ya nyongeza kabisa, dakika 93. Mwalimu alikuwa na maana gani kumweka Clement na kumtoa Kisinda?
Lengo kama dakika zingekuwa nyingi tungesema anajaribu kuongeza nguvu nyingine katika eneo la kushambulia. Lakini kwa dakika zilivyokuwa zimebaki saa zingine tunasema ni janja janja tu, kwa maana ya kwamba anajua hapo tutaendelea kupoteza muda kidogo, na hususan akishaona kabisa labda kama mbinu zinakuwa zimeshindikanika, imekuwa ni ngumu kuweza kudeliver matokeo ambayo alikuwa anatarajia, basi huo kunakuwa kuna techniques nyingine ambazo anazitumia kwa ajili ya kuweza kupoteza muda kidogo pale ili Game kwa sababu tayari ilikuwa iko katika mikono yake. Kwa hiyo alikuwa pale anachokifanya ni kufanya zile sabu ili kupoteza muda kidogo, si kwa maana ya kwamba labda angefunga goli tusingesema kwamba ameingia amefunga na goli basi iko ni super sub. Yawezekana angeweza kufunga goli kwa dakika zile au kama hivyo alivyokuwa amekusudia kwa maana, lakini mimi nilichokiona kwa haraka haraka pale ni kama vile kupoteza muda tu, si kwa maana ya kwamba anahitaji kitu kweli kweli sawa sawa kwa dakika mbili zilizokuwa zimebaki.
Na kwa mwamuzi siku ya leo hajatoa kadi nyingi, japokuwa kulikuwa na fouls nyingi ambazo zinachezeka kwenye mchezo wa leo. Kipi ambacho alikuwa anakiona mwamuzi na zile foul nyingi kuzimezea?
Yes, issue ya waamuzi of course, kwanza inabidi tumsifu. Unajua yule mwanamama Jonisia Lukia, huwa kunakuwa kuna changamoto fulani kwa waamuzi wengi hususan wanapokuwa wanacheza mechi za Yanga na Simba na zile mechi ambazo zilikuwa kidogo zina pressure, huwa kunakuwa kuna kidogo kuna some errors nyingi sana, lakini mwanadada makosa kibinadamu yapo. Yani hii imekuwa ni changamoto ya kila siku ambayo waamuzi wetu yani bado kuna shida nyingi. Kwa mfano hata leo kuna mipira mingine ambayo unaona kabisa katoa fulani referee, unakuta Rezman ile bana namba 1 huku kapeleka huku. Sasa hizo ni errors ambazo zipo, lakini kiujumla wamejitahidi. Lakini kitu ambacho naweza nikawasihi tu labda waamuzi wajaribu sana kuwalinda wachezaji. Unajua wachezaji wananunuliwa kwa gharama kubwa, alafu mtu anakuja anachezewa rafu ovyo ovyo, unakuwa watoi action zozote, kidogo inakuwa haina afya kwenye mpira wetu. Kwa hiyo unachokiona tu ni kwamba waongeze taaluma yao, wajifunze zaidi, watazame zaidi wenzao wanafanya nini, ili na wao pia waweze kuishi katika misingi ambayo inawapendeza wana football wengi.
Kwa kumalizia kwenye mchezo wa siku hii ya leo, wewe unazungumziaje kwa ujumla?
Of course mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa tough kidogo, lakini kiujumla tunaona kabisa kwamba ni mpira ambao ulikaa vizuri na tumeenjoy, tunaenda kufunga mwaka hivyo.
Okay, shukrani sana kwa time yako, na hii ni Mwamba 5 ambapo leo tulikuwa tunafanya uchambuzi wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Mtibwa Sugar na Young Africans ambao umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na alama 3 zimebaki na Young Africans wanaendelea kubaki kileleni. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi.